Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyotoka kukupatia taarifa kwamba bwana Tanasha Donna Oketch anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Vile vile pia kwa FAHYMA ne bwana leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na yeye bwana alizaliwa mwezi kama wa Tanasha Donna Oketch na tarehe kama ya Tanasha Donna Oketch, mwezi wa 7 tarehe 7. Maana wote leo wanasherehekea siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. I mean Tanasha Donna Oketch pamoja na FAHYMA. Lakini vile vile bila kusahau Mama Dangote jamani, anasherehekea pia na yeye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo leo tunaweza tukasema tuna mastaa kadha wa kadha ambao wanasherehekea siku zao za kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa FAHYMA naye bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, huku naona mambo ni makubwa, mambo yamesha taradadi, ambako hapa naona ameposti picha tofauti tofauti. Kama tunavyofahamu huyu mdada anavyopenda photoshoot. Kwa hiyo picha zilikuwepo nadhani nyingi ambazo tayari alikuwa ameshaziandaa kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambako hapa akaweza kuposti hapa picha ya kwanza, picha kama ziko tatu hivi, akaja tena akaposti picha tena zingine na zingine na zingine tena. Unaona bwana, hiyo yote anajaribu kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambako baada ya kuposti hivyo hapa naona Muna Love akaja akasema happy birthday my love Mrs. Rayvanny, anasema muongeze mdogo wake Jaidani please, tafadhali. FAHYMA akaja akamjibu Muna Love kwa kumwambia kwamba thank you my love. So hapa Muna Love anatutonya kwamba FAHYMA ndo Mrs. Rayvanny na anamuomba aongeze mdogo wake Jaidan. Mwingine akaja akasema muongeze mdogo wake bila ndoa, wewe ni mtu wa Mungu. Anasema mshauri afunge naye ndoa kwanza. Huyu akaja akasema kwamba Muna komenti zake bwana ni zile zile kila siku tu. Mwingine akaja akasema kwamba umeona, yani bwana. Muna Love akaja akasema huyu hapa akaja akasema wakioana mniite mbwa, anasema nitakuwa nimekaa pale pale Insta. Muna Love akaja akasema wacha kujiita sasa, anza kujiita sasa hivi. Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia FAHYMA amekuja hapo kumwambia FAHYMA kwa kusema kwamba happy birthday, happy birthday my love. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya stars. FAHYMA akaja akamwambia thank you my love and happy birthday to you too my love. Huyu hapa mwingine akaja akasema more life baby girl. More life baby girl. Esma akaja akamwambia kwamba Dangote kumbe. Huyu akaja akasema kwamba FAHYMA akaja akamwambia Esma kwamba dadake mie nakupenda sana na asante kwa kuniwish. Huyu mwingine akaja akasema happy birthday girl. Mwingine akaja akasema kwamba wow my role model, nakupenda sana FAHYMA, happy birthday to you. Kasa kwamba happy birthday my princess. Anasema kwamba more life, angel, enjoy your day, I love you. Lakini FAHYMA pia akaja akaposti tena picha nyingine, alafu anakuja na kusema mvumilivu hula mbivu, alafu akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Muna Love akaja akasema ukweli kabisa mdogo wangu, sasa hivi umetulia na mume wako. Anasema huna baya, mnatafuta mtoto, mimi nawapenda sana. Muna Love ameshakomaa. Anasema kwamba ni kweli kabisa mdogo wangu, sasa hivi umeshatulia na mume wako. Mko zenu busy mnatafuta mtoto. So baada ya kusema hivyo Muna Love hapa akaja akasema kwamba du, Muna una fujo, kwa sababu kwamba ila Muna bwana. Muna Love akaja akasema niache, niko kwenye maombi tafadhali. Mwingine akaja akasema muda kwamba wewe Muna bwana, wewe naye unakuaga kama hauna akili vile. Kutwa unasema amerudiana, pumbavu, tuliza uzee wako huko. Anasema usituchoshe bwana. Mwingine akaja akasema mbona kama unafose sana hilo la Rayvanny kuwepo. Muna Love akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba shauri yako, mimi siongei kitu uongo, baki hivyo hivyo backstage. Tuna enjoy maisha na vibao kata. Anasema hakuna aliyemtegemea Mwenyezi Mungu akazalilika, niandalieni tu tuzo basi, sina ubaya. Anasema kwamba kata simu, kata simu, tuko site na Shem Rayvanny.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba Muna Love, ifike mahali komenti zako ziheshimiwe please, maana zina upako. Huyo mwingine akaja akasema Muna Love, nadhani upako wako ndo umefanya hivyo. Kwa sababu kwamba Muna Love, okay, mbona maombi sasa? Muna Love akaja akasema kwamba hapana, sio mimi, imani ya FAHYMA ndo imemponya na jinsi alivyomwamini Mwenyezi Mungu kamrudishia mume wake. Mwingine akaja akasema unikome, FAHYMA ni mdogo wangu, kwa hiyo hata ikiwa sio chawa ni kiroboto ni bora. Mwingine akaja akasema nyo, anasema shangazi yako sasa, sina akili kwa kitu kilichopo, unataka niongee uongo? FAHYMA na RAYVANNY wanaishi familia, wanaishi ni wanafamilia na watoana. Mwacheni shemeji yangu RAYVANNY, anachoma magari sasa hivi na kupendezesha mkewe. Anasema hakuna lolote kwa wadangaji tena. FAHYMA, Muna Love kashaamua kweli kweli. Kwa sababu kwamba mama anakula mbivu, kwamba mama anakula mbivu tunao. Kwa sababu kwamba happy birthday football, food bye. Anasema nakutakia maisha marefu yenye heri na baraka tele. Allah akuzidishie na azidi kukulinda zaidi na kupenda sana. Kwa sababu kwamba wacha, anasemaje happy birthday my beautiful. Mwingine akaja akasema kwamba nimengoja mpaka nikaoza. Anasema mwingine aendeleze. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana dada FAHYMA, ni hatari na nusu, fashion killer, hujawahi kukosea Tanzania nzima. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday binti mzuri mwenye Mungu. Anasema Mungu akusimamie pia katika maisha yako. Mwingine akaja akasema ya hata sisi tunavumilia, unajua ulituambia utatupostia shemeji yetu birthday, kwenye birthday yako mama, tunangoja hilo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bro, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.